Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Anaitwa Pasco Kihanga. Leo nimepata bahati ya kuja kutembelea maonyesho ya Nane Nane kwa sababu nimekuwa nikitembelea kila mwaka. Nimetembelea banda letu la manispaa ya Morogoro. Kusema kweli, mwaka huu naona wamejitahidi ukilinganisha na mwaka jana, na ni washukuru sana wataalamu wa manispaa kwa kazi nzuri ambayo wameifanya, na ni mategemeo yangu hata kwenye namba tuliyoshika mwaka jana inawezekana mwaka huu tukapanda zaidi. Kwa hiyo niendelee kuwatia moyo wataalamu wa manispaa, lakini wito wangu ni ule ule kwamba ni kweli tuna vitu vizuri tunaonyesha vya kilimo, lakini sioni kama kwa walengwa tunafika. Ushauri wangu, kwa sababu tuna wananchi ambao wametuzunguka ndani ya manispaa ya Morogoro, kuna kilimo ambacho ni chepesi kabisa wanaweza wakakifanya ndani ya manispaa ya Morogoro kwenye majumba yao. Tusiishie huku baada ya tarehe 8 tukapotea. Hebu tukamate kata chache chache. Wale tukishawakamata tukawaelimisha wakawa na vitu hivi vya kawaida, tukiacha mashamba makubwa, kwa mfano mboga za kwenye mifuko, kwa sababu lengo la maonyesho haya ni kuwakomboa wananchi ili waishi maisha rahisi. Kwa hiyo tukiwasaidia kwa namna hiyo, maana ya maonyesho yetu yatakuwa na maana zaidi kuliko hivi tukimaliza Nane Nane tunatawanyika, tunasubiri tena mwakani. Faida yake tunatumia fedha nyingi za serikali, lakini kwa walengwa hazifiki. Kwa hiyo niwaombe sana wataalamu wa manispaa, chukueni msambo hata ya kijiji, hata kata moja tu, hata mtaa mmoja, mkafanya kitu kwamba wakati tunafika kwenye maonyesho ya Nane Nane, hata siku ya ufunguzi mnaweza kusema sisi tuna mfano wa mtaa mmoja ambao tumetoa elimu na umeleta matunda, na watu wakaenda kuangalia kule badala ya kuja kuangalia, kwa sababu lengo ni kwamba ni kuwanufaisha wananchi. Sasa tukiishia hapa, na si kweli kama watu wote wanakuja huku, wanaokuja huku ni watu wachache sana. Huku anayekuja anatakiwa awe na hela kwa ajili ya kupanda gari, awe na hiyo hela na ajua atakula nini akija huku. Lakini elimu hii tukiwapelekea kule, na ukishapeleka kwenye mtaa mmoja, lazima uamini mitaa yote itakwenda kuiga tu, kwa sababu itaona wale wenzie wananufaika. Kwa hiyo niwaombe sana wataalamu, pamoja na kazi nzuri kabisa mnayoifanya hii, lakini tuipeleke kwenye mitaa yetu ya manispaa hapa. Sisi hatuna mashamba makubwa, lakini uwezo wa kuwa na vinani vidogo vidogo upo mkubwa sana. Tunaweza kuokoa vitu vingi, tunaweza tukawa tumewasaidia sana wananchi wetu. Otherwise niwapongeze sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Yaani kila ukiangalia hapa upendi kutoka, unaona raha, kila kitu kiko kinavutia. Kwa hiyo niwashukuru sana, asanteni sana.